Yes, shalom, shalom, viewers all over the world. This is Evangelist Martha, daughter of Prophetess Riza. I love you so much and God bless you. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, a program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Hallelujah, karibuni sana, karibuni sana katika kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit. Kipindi tunajifunza neno la Mungu, lakini msisitizo ukiwa katika somo la Roho Mtakatifu. Na leo tumekuletea somo letu la maombi, na tayari kwenye kipindi kilichopita tumeshajifunza nini maana ya maombi, tumejifunza kwa nini tuombe, tumejifunza namna ya kuomba. Leo pia tunaendelea na namna ya kuomba, jinsi ya kuomba. Haleluya! Ninaamini kabisa ndugu mtazamaji, baada ya kipindi hiki utajaa shauku ya kuomba, kwa kuwa utakuwa umeuelewa umuhimu wa kuomba, lakini pia utakuwa umeelewa jinsi ya kuomba. Haleluya! Na ni maombi yangu ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba Mungu akuvike na neema ya maombi, upako wa maombi, kwa sababu we need prayers. Tunahitaji maombi kama ufunguo wa kila tunachokihitaji. Haleluya! Leo tutakwenda kuiangalia sala ya Bwana. Tutakwenda kuichambua na kuona jinsi ambavyo ile sala ya Bwana, Bwana Yesu alitufundisha kama model, kama mfumo wa jinsi ambavyo inapaswa kuomba kila siku. Ni kweli ukiomba ile sala dakika 1.5 au dakika 2 utakuwa umeimaliza, lakini pia ni kweli unaweza ukatumia ile sala ya Bwana katika staili yako ya maombi, model yako ya maombi ya kila siku, na ukaweza kuomba hata lisali moja. So moja kwa moja twende kwenye jinsi ya kuomba sala ya Bwana. Utaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Mstari wa 10 na mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ukishasema Baba yetu uliye mbinguni, unaanza kutambua ukuu wa Mungu. Unaanza kumtambua Mungu ni nani. Lakini pia unaanza kutambua wewe ni nani mbele za Mungu. Very important. Baba yetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ndiye Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu uliyeumba usiku na mchana. Wewe ndiye Mungu uliyeumba bahari na nchi kavu. Wewe ndiye unayeketi mbinguni, duniani ni mahali pako pa miguu. Unaanza kutambua ukuu wa Mungu. Pia unaweza ukatambua uumbaji wa Mungu. Unaweza ukatambua uumbaji wa Mungu kwa sababu yeye ndiye mkuu sana. Kwa hiyo kwenye Baba yetu uliye mbinguni unaweza kukaa dakika 20. Amen. Unaanza kutambua ukuu wa Mungu, ubora wa Mungu, uumbaji wa Mungu. You are deeper than the deepest. You are higher than the highest. You are wider than the widest. You can mention everything here. Hallelujah. Unaweza ukautaja ukuu wote wa Mungu hapa kwenye Baba yetu uliye mbinguni. Lakini kipengele cha pili anasema jina lako litukuzwe. Kwenye jina lako litukuzwe unaendelea kumtukuza Mungu. Unaendelea kutukuza matendo ambayo tayari unayajua kutoka katika Biblia. Unaendelea kutukuza matendo ambayo unayajua leo. Unaendelea kutukuza hata yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako. Kwa mfano, Baba, tunalitukuza jina lako. Jina lako ni kuu kuliko majina yote. Kwa jina lako tumeokolewa. Kwa jina lako kila goti litapigwa. Unaanza kuyataja yale matendo ya kale. Unasema wewe ndiye Mungu wa Musa, uligawanyisha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Unasema wewe ni Mungu wa Eliya, ulishusha moto wakati wa Eliya. Eliya, Mungu wa Eliya akajulikana kuwa ndiye Mungu wa kweli. Mungu wa Gideon, uliwapiga Wamidiani kwa jeshi dogo. Unaweza ukaanza kumtaja Mungu wa Yeremia. Unaweza kuanza kumtaja Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unaweza kuanza kumtaja Mungu wa Petro, Mungu wa Paulo. Ukaanza kuyataja matendo yote makuu ya Mungu ambayo yameelezwa katika neno lake. Haleluya. Najua mtazamaji unaweza kusikia shauku ya kuomba sasa. Ninaamini kabisa utabarikiwa. Twende tukaangalie kipengele. Aha, katika kipengele hiki hiki cha jina lako litukuzwe, yawezekana ndio mchanga, ndio unaanza kujifunza maombi. Njia itakayokusaidia kuyajua matendo makuu ya Mungu, njia pia itakayokusaidia kujua ukuu wa Mungu na uumbaji wake ni kwa neno lake. Kwa hiyo unapopanga kuomba pia Shirikisha mentors, shirikisha watu ambao tayari wameshapita kwenye hilo eneo na wamefanikiwa sana. Na pia uwe na neno la Mungu, uwe na muda wa kujifunza neno la Mungu na utafanikiwa. Unaweza pia ukanunua kitabu chako cha Tenzi za Rohoni, ukaanza kuimba zile nyimbo za Tenzi za Rohoni. Nyimbo nyingi za Tenzi za Rohoni zinaelezea ukuu wa Mungu. Haleluya. Kwa mfano, kuna wimbo unaimba, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Haleluya. Kwa hiyo haya yatakusaidia kumtukuza Mungu wakati wa kuomba. Nasema Mungu, uumbaji wako ni wa ajabu. Wewe ndiye ambaye umeumba ndege wa angani. Wewe ambaye ndiye unalisha maua ya kondeni. Unaanza kuambia Mungu, ngurumo zote ni kazi ya mikono yako. Haleluya. Unaweza pia ukaangalia Zaburi. Tukianza kuangalia Zaburi kuanzia ya 90 mpaka Zaburi ya mwisho, kasoro Zaburi chache, zote zinaelezea ukuu wa Mungu. Kwa mfano, Zaburi ya 92 anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Zaburi ya 93 anasema Bwana umetamalaki, umejivika adhama. Zaburi ya 95 hasa ule mstari wa pili anasema njoni mbele zake kwa shukrani, tumfanyie Bwana wetu shangwe. Zaburi ya 96 anasema kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Zaburi ya 96. Zaburi ya 97 anasema Bwana ametamalaki, dunia na ishangilie. Zaburi ya 99 anasema mataifa yanatetemeka mbele ya uwepo wa Bwana. Zaburi ya 100 na mstari wa 3 anasema jueni ya kuwa Bwana ndiye Mungu aliyetuumba na sisi tu kazi ya mikono yake. Zaburi 103 anasema e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nimeona nikusomee ili uweze kuona jinsi ambavyo hata ukichukua muda wako kuyashika haya maandiko kwa kichwa itakusaidia ule muda wa maombi. Nasema e nafsi yangu muhimidi Bwana. Bwana ndiye mkuu, ndiye mwenye kusifiwa, ndiye anayestahili sifa zote, ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Lakini pia Zaburi zimetaja matendo makuu ya Mungu ambayo pengine hujawahi hata kuyasikia. Ni vizuri pitia kuanzia Zaburi ya 90, Zaburi ya 100 mpaka Zaburi ya 140. Utaona jinsi ambavyo katika kumtukuza Mungu kuna mambo mengi ya kuyataja. Haleluya. Take your time in prayers. Chukua muda wa kutosha wa maombi, and especially ukiwa peke yako. Ukitegemea maombi ya kanisani, kiongozi wa maombi anaweza kayafanya maombi hayo ya dakika 5, dakika 10. Hazitoshi kwa sababu kwenye ibada kuna ratiba nyingi. Lakini kama utampa Mungu saa moja ya siku yako kuomba, basi hayo ndiyo maombi ya kuomba. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni unaweza kaomba kwa dakika 5 au kwa dakika 10 mpaka nusu saa. Lakini pia jina lako litukuzwe pia unaweza ukaomba kwa dakika 5, dakika 10 mpaka nusu saa. Lakini hakikisha basi kila kipengele umesali at least dakika 5. So baada ya kuyataja matendo makuu ya Mungu katika kipengele cha jina lako litukuzwe, tunaenda kwenye kipengele cha 3, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haleluya. The kingdom of God is here. Kwa hiyo katika maombi ukishakuwa umeshamtukuza Mungu, and maombi haya ni vizuri sana uyaombe asubuhi au usiku kwa ajili ya kuanza siku inayofuata. Haleluya. Wengine wanaweza kuomba katikati ya usiku, wengine watumishi wengi wa Mungu huwa tunaomba saa 9 alfajiri kama Bwana wetu Yesu Kristo, lakini mwingine ukiamka ile saa 11 au saa 12 bado muda wote ni sahihi kuomba. Haleluya. So unaanza kuomba mapenzi ya Mungu yatimie, hasa unapoiendea siku yako. Unaanza kuomba kama ilivyo mbinguni iwe duniani. Sasa hapa mambo mawili ya kuyaangalia. Unafanya huduma gani na kusudi lako ni nini?
Haleluya. Huu pia ni wakati au hichi kipengele pia ni kipengele bora au muhimu kuombea huduma yako, kuombea kusudi lako. Kusudi lako ni nini? Na ukijua kabisa ya kwamba umebeba kusudi la Mungu, utakuwa mwana maombi, kwa sababu lengo pia la kuomba ni kutimiza kusudi la Mungu. Kama una kusudi la Mungu pia ni ngumu kuomba. Na kwenye masomo yajayo tutaangalia somo la kusudi au purpose, na utabarikiwa sana. Haleluya. So umeshajua kusudi lako katika maisha yako kwamba wewe ni mwinjilisti kama alivyo mwinjilisti Martha, lakini pia wewe pengine ni mwalimu au mwimbaji, au pengine wewe ni mfanyakazi au mfanyabiashara. Hizo nazo ni huduma. Wewe kama ni mfanyabiashara, jua ya kwamba unafanya biashara upate faida, upate hela, na hela yako ikamtumikie Mungu. Haleluya. Hela yako ikawapeleke wainjilisti. Maana anasema watasikiaje wasipohubiriwa? Watahubiriwaje wasipopelekwa? Kwa hiyo mimi na wewe wote ni watumishi wa Mungu. So ukishajua kusudi lako unaanza kuliombea kwenye hichi kipengele cha mapenzi yako yatimizwe. So unaweza ukaiombea biashara yako, unaweza ukaanza kutamka baraka katika biashara yako, unaweza ukaiombea huduma yako. Kama mimi sasa hivi nafanya uinjilisti, nafanya ualimu mbele yako, na kabla sijafanya niliomba. Haleluya. Niliomba kwamba kila ninachokwenda kukifanya na kukiongea kikamfikie aliyekusudiwa na kikasababishe baraka, amani, kikasababishe shauku ya mtu kuanza kuomba. Haleluya. So kipengele kinachofuata, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Hiki ni kipengele cha muhimu sana ndugu mtazamaji, kwa sababu Biblia inasema hasa kwenye mstari wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Ni kipengele ambacho ukikumbuka hujamsamehe mtu una stop maombi yako yote. Hapo hapo kwenye maombi unaweza kukumbuka kuna 1, 2, 3 ambao wamekukosea, lakini pia ni kipindi ambacho unawasamehe hapo hapo, unawataja kwamba hawa watu nimekwisha kuwasamehe. Haleluya. Ngoja tumalizie kwa haraka. Ni kipindi pia ambacho unatambua kwamba wewe pia unapaswa kusamehe. Unapaswa kutambua kwamba wewe pia unapaswa kuomba toba. Ni wakati ambao pia unatakiwa kuomba toba. Haleluya. Unaweza ukayataja yale mambo ambayo pia unakumbuka kwamba ni mambo ambayo umemkosea Mungu. Unaweza ukapiga magoti, ukatubu mbele za Mungu, ukakumbuka labda jana Mungu alikuambia usifanye kitu fulani, wewe ukafanya. Shetani kila siku anaturushia mishale. Kwa hiyo unapomalizia maombi yako, unamuomba Mungu asitutie katika majaribu, lakini atuokoe na yule mwovu. Biblia inasema mishale ya mwovu haitatupata wala tauni au magonjwa haitakaribia nyumba zetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia unatamkia baraka familia yako, unatamkia ulinzi, unatamkia afya, unatamkia kibali, unajivika na damu ya Yesu, unajifunika na damu ya Yesu kinyume na kila mishale yote ya mwovu. Alafu unamalizia kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Unamalizia tena na kumtukuza Mungu, kisha unakuwa umemaliza maombi yako. Haleluya. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, inaweza ikawa imekwisha kufika lisaa limoja. Amen. Amini umebarikiwa sana. Mungu akubariki. Kwa leo tutaishia hapa. Endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyofuata, kwa sababu kuna masomo mengi sana ambayo yatakubariki, yatakupa hatua nyingine katika safari yako ya imani. Basi karibu uendelee kusubscribe, share na kucomment katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Evangelist Martha. Shalom, love you.